Tuko hapa leo kutambulisha rasmi ujio wetu mpya wa mbio yetu ya saba inayojulikana kama Dar Night Run. Kama unavyojua, Dar Night Run ni mbio ya kipekee ambayo inakimbiwa usiku na tumekuwa tukifanya hapa kwa zaidi ya miaka 7 na sasa hivi tunakwenda kuadhimisha miaka 7. Kwa ndugu wa Tanzania, tuko hapa kukutambulisha rasmi kwamba tukio lile la sikukuu la mbio ambayo inakwenda kufanyika tarehe 31 kwenye viwanja hivi hapa vya Office Police Mess Oyster Bay, tumeanza rasmi mchaka mchaka na tunaanza rasmi mbio yetu na kalenda yetu ambayo itakwenda kufanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwezi huu hapa ambao unakuwa unakwenda kuishia. Kwa ndugu wa Tanzania, shime shime shime, tunawakaribisha. Kama unavyojua, hii ni moja ya sikukuu kubwa sana ya mbio ambayo inafanyikaga, mbio ya kipekee ambayo inafanyika usiku. Hakuna mbio nyingine ambayo inafanyika usiku kwa sasa hapa Tanzania, na kwa uzoefu ambao tuko nao na ukubwa wa shughuli yenyewe ambayo inakwenda kufanyika, limekuwa ni tukio kubwa sana ambalo linavutia watu wa kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni rahisi sana kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza kukutana na namna ya kuweza kujisajili na namna ya kuweza kushiriki kwenye tukio hili ambalo linakwenda kufanyika tarehe 31 ya mwezi wa 8. Kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameweza kutusupport wakiongozwa na Garda Security. Kama unavyojua, watu wanaweza kuwa wanajiuliza, bwana, mbio mbona ni ya usiku na nini kinakwenda kufanyika? Kwa sababu ni mbio ambayo tunafanya sio kwa mara ya kwanza, mara ya saba, na hatujawahi kuwa na tukio lolote ambalo linahusiana, kwa sababu tumejizatiti. Kama unavyojua, eneo ambalo linafanyikia hapa Police Officers Mess ni eneo ambalo linamilikiwa na jeshi la polisi, lakini ulinzi unaimarishwa kwenye mbio, kwenye njia zote ambazo tutakuwa tunakimbilia kwa kuongozwa na Garda Security. Tuna mbio ya kilomita 5, lakini pia tutakimbia kilomita 10 na kilomita 15. Kwa kuanzia hapa tutaenda kuitafuta kilomita 10 na kilomita 15, na baada ya hapo tunakuja hapa. Tumesema hii ni burudani, ni burudani ya mbio. Tukisema burudani ya mbio ni kwamba unakimbia, baada ya kukimbia ukirudi hapa kuna shughuli kubwa sana ambayo huwa inaendelea ambayo ni ya kwa ajili ya kujipoza na kukonga nyoyo za watu ambao wameweza kushiriki. Kwa namna mbalimbali hapa tulipo tuna uzi wetu, tunasema uzi, ama watu wengi sasa hivi wamekuwa wakisema kijola. Kwa naomba tukitambulishe rasmi vazi rasmi la Dar Night Run kwa mwaka wa 2024 ikiwa kama Dar Night Run yetu ya 7. Kwa huu ndio uzi rasmi, na baadaye tutakwenda kuona namna ambavyo ukikaa mwilini unakaaje, tutakwenda kuona, lakini huu ndio uzi wetu rasmi ambao tunakwenda kuutumia kwa mwaka huu. Na uzuri wa kwamba uzi wote ambao unavaliwa Dar Night Run unakuwa ni uzi wa taifa mpaka mwaka mwingine. Kwa ukiangalia kwenye mbio nyingi ambazo watu wengi wanashiriki, uzi huu hapo umekuwa ukishine. Uzi wa mwaka jana ulikuwa ni huu hapa, umeshine ukienda kwenye mbio mpaka leo. Ni kivazi ambacho kikivaa wewe ni mwana mazoezi kinadumu. Kwa toka mwaka jana mpaka leo, na mwaka huu sasa tumeleta uzi mwingine wa mbio. Kwa karibuni sana. Shime shime shime, tujiandikishe kwa shilingi 45,000. Tuna website yetu ambayo unaweza ukaingia ukajiandikisha, na unajua hii ni limited, ina limited access. Kwa hiyo ukichelewa utajilaumu mwenyewe.